Uhai wa Anto, nimebeba uhai wa Anto. Vivian, niambie mtoto wangu, wewe ndio suluhisho kwa hii maneno.
Mama pole, haikuwa kupenda kwangu.
Hapana, sasa Anto amekuja na mama yake. Mimi nilijua mtaishi kama bibi na bwana. Nitafanya namna gani? Kidney wanataka, nitafanya aje? Nitafanya nini mtoto wangu? Wewe ndio suluhisho kwa hii maneno. Nitafanya nini?
Mama pole, ilikuwa mjaribio za muda tu.
Hapana, umenikosea heshima ambayo nimekaa nayo na mama Anto kwa kanisa. Mtoto wangu umenikosea. Huyo chifu ambaye umelienda kwake ukasema ako na pesa mingi, sijaona kila ambaye amesaidia kwa hii boma. Nitafanya nini mimi? Nitakufa, nitakufa, niwawache, niko na watoto, nitakufa. Huyo chifu ameleta nini kwa hii boma? Nimewasomesha nikiuza mandizi, bado kuna watoto wengine hapa chini. Ninanunua mandizi kama bado sijagonjeka. Ni saa hii hakuna kitu naweza fanya, hakuna kitu naweza fanya. Vivian, mbona ukanifanyia hii mtoto wangu?
Mama pole.
Ukanifanyia hii mtoto wangu, mbona ukanifanyia hii? Wanataka kidney yao, nitafanya nini?
My Gulf people, imagine now this is your time because you can now definitely feel at home while you're away from home. You can get all these amazing products while you are just there in Gulf by just dialing this number down below and you get to enjoy. Offer, offer, offer.
Offer, offer, offer. Jiamini offer is now here.
Jiamini offer is now here. Rumuruti was selling you at 130. Now it's only 100,000. In the installment, we are selling at 130,000. You pay a deposit of 20,000 only. We give you 6 months to clear the balance.
Phase 6 Malindi, we were selling to you with only 120,000. Sai tumenyonga kabisa with only 95,000 cash. You got yourself a plot. Remember, installment unalipa only 130,000 with a deposit of 20,000. Unamalizia kwa muda wa miezi 6. Dari, tujiamini.
Hodari Homes, tujiamini. My people, karibuni sana, ladies and gentlemen. This is Pastor Show. Of course, I'm your team master. Ukipenda tu niite Stano. Tafadhali tu make sure umesubscribe because we are road to 200,000 subscribers. I do believe we can, eh? Let's all subscribe as we try to solve this small problem here. Kwa sababu there is no big problem when shared na when tumekaa chini sisi wote tumeiongelelea, najua tutapata a good solution to this. Sawa sawa. So my guest, niko na guest hapa hivi, niko na Vivian, niko na Mama Vivian, niko na Anthony, and of course I have a new face with me hapa hivi. Nataka tu ajiintroduce, atuambie ni nani na amekuja hapa kufanya nini.
Mimi kwa majina naitwa Jacqueline na ni mama Anthony na nimekuja hapa kudai viko ya Anthony.
Okay, ma'am. Hii ni story ambayo imekuwa ikiendelea, eh? Labda uniambie venye ulipata kujua hii jambo, venye imekuwa, we after umesikia venye umekuwa, najua Anthony ako na masista na mabrother, venye wako, what are they saying? We want to know. Takushikia hii.
Mimi nilipopata hili jambo, mtoto alikuwa anasumbuka na kugonjeka, napeleka hospitali, baadaye daktari kuangalia, ikapatikana hana kidney kwa mwili yake, na nilikuwa nimemkataza asiipeane. Sasa akaniambia ni hiyo ni kidney ndiye anahitaji kwa mwili wake, na hata madada zake na mandugu zake walistuka sana. Hata mimi nikastuka sana juu sikujua ni jambo lenye atakuja alifanya kama sijui.
Let me go back to the facts and professionalism. Ikifika pale ni kwa surgery. Sawa sawa. Najuanga every time mnafanywa surgery kuna kuanga na Some documents ambazo unafaa kusign, eh? Na one of the document ni ya kusema umekubali kidney yako itolewe na ipewe mtu mwingine, ni sawa? Document ya pili, najuanga kuna kuanga na the next of kin, the next of kin ndio in case labda wakati wa surgery kitu happen, the next of kin anaweza kuwa reliable ama anaweza kuwa liaised with. Ni sawa? Anthony, umesema hakukuambia kwamba anapeana figo, si ndio? Kwani Anthony, who was your next of kin?
Okay, I think I was blindfolded by love. Nikaandika Vivian kama next of kin because my parents nilijua vizuri hawatakubali. Na my mom kwanza vile nilimguzia tu hiyo story akaniambia usijaribu, together with my dad, because yeye pia alinikataza. So the next of kin niliandika Vivian because nilikuwa nataka tufanye tu hii kitu tukiwa watu wawili. My mom amejua tu baadaye after nishatolewa figo.
Now I want to ask this question, Anthony, eh? And pole sana, huwa nauliza maswali magumu. There was a document that you signed to say you have accepted, because this is a body part, eh? This is a body organ. You have accepted kidney yako itolewe na iwekwe Mama Vivian, si ni kweli? You signed it. Now you know the moment you sign something, it's done. Totally done. Do you think kupeana kidney urudishiwe is something that can be reversed? Do you think it's something possible? Kwamba sahii kidney yake inaweza tolewa tena upewe? Do you think it can happen ama you are living in the land of dreams?
You know, chini ya jua kila kitu inawezekana. Hakuna kitu iwezekani. Na okay, there's a document that I signed because doctors walipitia a lot of persuasion to me. Wakanieleza, wakajaribu kunipersuade nisitoe. Wakanipersuade sana. Tuliingia nao kwa consultation room. Walikuwa daktari wawili. Wakajaribu kunipersuade, wakaniambia live your life, you are still young. Mimi naye nikasema I'll just give it out because I have that humanity in me. So hata in fact si hata ile humanity sana, like nilikuwa na feel that I can save a life. So I decided to save a life. So hizi vitu zote zina happen, kila kitu inawezekana because it's mine. Na there is na ile agreement document mwenye tulisign, yenye nilisign, hakuna mtu yoyote nilisign ati nimeuza, because even in Kenya it's illegal to sell it, to sell your body part. I was just trying to save a life.
Now I'm asking you a question and I'm very thankful you saved a life. Eh? After you have saved and you have already signed that you have agreed to sell this body organ, not to sell, to give out this body organ. Now you are claiming it back, but you have already signed. Hapo napo aje?
So unajua pia mimi sasa daktari wanataka nipate tena because my health is not at good position right now. So doctors wameniambia nitafute kidney, kama inawezekana nirudishe back, niekewe, because they can do that. So I'm looking, I can't go anywhere else to look for a kidney, na najua vizuri kidney yangu iko ndani ya, najua mali kidney yangu iko, unaona. So the best thing ni mimi nipewe tu kidney yangu, hata kama itarudi ndani yangu naweza iuza nipate kununua ingine.
So in short, we hauna haja na kidney.
Niko na haja na kidney, unaona. Lakini right now hata kama for now nataka, because nataka kidney right now, lakini hata because doctors waliniambia hivi, okay, doctors told me that I need to use some medicine and those medicines are very expensive right now, ndo ni recover, because sahii unajua vizuri siwezi fanya kazi ngumu. Sahii vizuri unajua vizuri hata siwezi tembea for long because sija recover vizuri. Kazi yangu tu ni unapata vile nilisema ni introvert, niko tu hapo kwa nyumba, either nikitoka ni kustretch mpaka kwa duka nirudi kwa nyumba. Hiyo ndio kazi, unaona.
Na right now I need pesa ya kuni keep up, ya my upkeep. Nataka pesa ya madawa, nataka pesa za kurudi kwa shindano after every 2 weeks, unaona? So I need money and all this is money. So it is better because my mom sitaki pia nimpe burden mingi, unaona? Na nilikuwa nishatoka hata huko, nilikuwa nimejisimamia kivyangu. So na sahi hata kazi nilikuwa nafanya siwezi fanya. So the best thing ni nataka tu nirudishiwe kidney. At least nipate vile naweza jisaidia mimi kivyangu. Ama irudi ndani yangu, nifanyiwe upasuaji nirudi ndani yangu. My mom ameamua anaweza tafuta pesa irudi ndani yangu, hata kama nirudi vile nilikuwa stable at once, at first. Yeah.
Mimi pande yangu ninaomba tu mtoto wangu afya imezorota ile kabisa. Mtu alikuwa anajifanyia kazi yeye mwenyewe. Sasa kile ambacho kimenileta ni kuitisha kidini yake angalau afya yake ikue sawa. Hiyo tu ndio imenileta hapa.
Wewe na huyo Mama Vivian mmekuwa wa kanisa moja, ni ukweli?
Tuko kanisa moja.
Mnaenda kanisa moja? Ulisikia shida yake ya kidney?
Nilisikia.
Ulimsaidiaje?
Niliposikia hii shida ya kidney, alikuwa hospitalini kama amelazwa. Sasa sikuwa na uwezo wa kumsaidia, ni kanisa tulichanga pesa kwa pamoja kushughulikia matibabu yake. Hapo tu ndio tuliweza kumsaidia. Na maombi.
Mam, zungumza.
Mama Anthony, mimi msichana wangu wamekuwa uhusiano na kijana yako kwa muda, na niliwapenda sana kwa sababu hata nilikuwa ninajua wataoana. Ikafika mahali mimi nikakuwa mgonjwa, hata nilijisikia tu nimewekewa kidney kama nishatoka hospitalini, na ni kijana yako ndiye alijitoa kutoa kidney kwa sababu ya msichana wangu Vivian. Sasa sijui majaribu ilitokea wapi, Vivian akaruka kijana yako. Lakini mimi Mama Anton, tumekuwa wa kanisa moja, tumekuwa marafiki, tumekuwa wa karibu. Sifurahii ukisema mtoto amedhoofika afya, kwa sababu hii uhai yenye niko nayo ni kwa sababu ya kijana yako, na nilijua ya kwamba wataishi pamoja kama bibi na bwana. Lakini kwa haya yote ninajua ya kwamba msichana wangu amenikosea, amenikosea kabisa. Ninaomba tu Mama Anton, ninaomba tu tutaongea, tuelewane, hata kama tutasiti kutibu kijana, lakini watakuwa tu bado kwa uhusiano pamoja na msichana wangu. Vivian, ukanifanyia hii yote, hii yote, wewe ndio umefanya hii yote. Ona sasa Mama Anton amekuja anaitisha kidney ya kijana yake. Nitafanya nini mtoto wangu? Nitafanya nini? Niambie Vivian, nitafanya nini? Huyu mama tumependana naye kutoka mwanzo mpaka mwisho tukiwa kanisani, bado sisi ni washirika. Nitafanya nini mtoto wangu? Nitafanya nini? Mimi nitafanya nini? Ninaishi kwa sababu ya kijana yake. Mtoto wangu ulifanya nini? Vivian, niambie nitafanya nini? Nimebeba uhai wa Anto, nimebeba uhai wa Anto. Vivian, niambie mtoto wangu, wewe ndio suluhisho kwa hii maneno.
Mama pole. Haikuwa kupenda kwangu.
Hapana, sasa Anto amekuja na mama yake. Mimi nilijua mtaishi kama bibi na bwana. Nitafanya namna gani? Kidney wanataka. Nitafanya aje? Nitafanya nini mtoto wangu? Wewe ndio suluhisho kwa hii maneno. Nitafanya nini?
Mama pole.
Ilikuwa mjaribio za muda tu.
Hapana, umenikosea. Heshima ambayo nimekaa nayo na mama Anto kwa kanisa. Mtoto wangu umenikosea. Huyo chifu ambaye umelienda kwake ukasema ako na pesa mingi, sijaona kila ambaye amesaidia kwa hii boma. Nitafanya nini mimi? Nitakufa, nitakufa, niwawache, niko na watoto, nitakufa. Huyo chifu ameleta nini kwa hii boma? Nimewasomesha nikiuza mandizi, bado kuna watoto wengine hapa chini. Ninanunua mandizi kama bado sijakonjeka. Ni saa hii hakuna kitu naweza fanya, hakuna kitu naweza fanya. Vivian, mbona ukanifanyia hii mtoto wangu?
Mama pole.
Ukanifanyia hii mtoto wangu, mbona ukanifanyia hii? Wanataka kidney yao, nitafanya nini? Mtoto wangu, mbona ukanikosea? Umenikosea mtoto wangu, umenikosea mtoto wangu, nitafanya nini ndio niishi? Ndio anataka kidney yake, wamekuja na mama yake, wamekuja na mama yake, wanataka kidney. Nitafanya nini? Nitafanya nini mtoto wangu? Nitafanya nini? Hawa watoto wengine watalelewa na nani? Ukatafuta chifu huko akakupatia mimba, mbona hukuenda kwa Anto akakupatia hiyo mimba? Mbona hukupatia ukaenda kwa Anto? Mimi nilijua ya kwamba mtaishi, msichana mdogo na kijana mdogo mlikuwa mmepata maisha. Vivian, Vivian umenikosea, Vivian umenikosea, Vivian umenikosea. Nitafanya nini? Nitafanya nini? Niambie, nitafanya nini mtoto wangu?
Mama nyamaza.
Nitafanya nini mtoto wangu? Sitanyamaza kwa sababu inanipatia uchungu.
Mama tulia, mambo itakuwa sawa.
Mama anasema hapana, umenikosea mtoto wangu, umenikosea. Nilipenda Anto, nilipenda huyo kijana sana, na heshima ambayo tunakuwa na mama yake kwa kanisa. Nilitaka nitumishe hiyo heshima mpaka tuzeeke tukiwa pamoja tukitembeleana, lakini Vivian mtoto wangu umenikosea, umenikosea. Mimi sijui nitafanya nini, sijui nitafanya nini Vivian. Umenikosea mtoto wangu, umenikosea mtoto wangu, umenikosea mtoto wangu. Nitafanya nini? Fiko wanataka Anto na mama yake wanataka fiko, Anto na mama yake wanataka fiko. Vivian, Vivian, ukatafuta mzee mwenye amezeeka huko, mpapa yako kama baba yako, baba yenu aliwawacha mkiwa wadogo. Anto akakupenda, ukaleta Anto kwangu, ukasema ya kwamba huyo ndiye kijana ambaye atanioa. Mmekuwa mkiishi pamoja kwa muda, lakini sasa sijui ni shetani mkani amekuharibu. Vivian, Vivian, umenikosea, umenikosea, umenikosea Vivian. Mtoto wangu, sina tumaini na wewe tena, sina matumaini na wewe tena.
Mama usiseme hivyo.
Nitafanya nini? Hao watoto wako nyuma watasurvive aje? Wataishi namna gani hao watoto? Hao watoto wataishi namna gani? Nani atawalisha? Wanataka fiko, wanataka fiko. Hao watoto watalishwa namna gani? Nani atawalea? Mimi saa hii siwezi fanya kazi ngumu.
Mama nyamaza, acha kulia.
Hata kufika hapa nimekopa 200 ndio nifike hapa. Siwezi fanya kazi mzito Vivian, mtoto wangu. Wewe ndio makosa kwa hii kila kitu. Mbona hukukuja kuniambia chifu anakunyemelea? Mbona hukukuja kuniambia chifu anakunyemelea? Tungemaliza hii maneno na majirani. Hata kama sikukuwa natembea, ningetuma majirani waende wakemea huyo chifu hata wamweke ndani. Tunajua ya kwamba chifu hata ndio wanaharibu watoto wa watu. Mbona hukusema hii maneno wakati ilikuwa haijachemuka? Mbona hukuniambia mtoto wangu?
Mama nilikuwa naogopa.
Mbona hukuniambia mtoto wangu?
Nilikuwa nataka ukuwe safe kwanza.
Hapana, ungeniambia chifu anakunyemelea. Tungemaliza haya maneno, tungemaliza, tungeongea.
Mama Anton, pole kwa yaliyotupata. Naomba usinyang'anye mamangu kidney. Siwezi ishi bila yeye.
Mimi nitafanya nini? Mama Anto, Tumekuwa marafiki kwa kanisa. Mama Anto tumeishi pamoja kwa kanisa tukiomba Mungu. Mtoto wake anasema mtoto wake ni mgonjwa kwa ajili ya figo yake ambayo alinipatia. Na alinipatia kwa sababu yako mtoto wangu. Mbona ukaniaibisha hivyo mtoto wangu Vivian? Mbona ukaniaibisha hivyo mtoto wangu Vivian? Mbona ukaniaibisha Vivian? Mbona ukaniaibisha mtoto wangu? Nitafanya nini? Nitafanya nini Vivian? Nitafanya nini? Wanataka figo. Nitafanya nini? Nitafanya nini? Nitafanya nini? Nitafanya nini? Nitafanya nini Vivian? Mama ndo anataka figo yake. Ando anataka figo yake. Mama ndo anataka figo ya mtoto wake.
Mama, itakuwa sawa.
Niliwapenda na Anto. Niliwapenda na Anto, mbona ukanifanya hii yote? Mbona ukafanyia Anto hii yote? Mbona ukakosea Anto?
Mama, pole.
Hata kama Anto hana pesa, lakini alinipatia figo. Akasema ya kwamba nataka huyu mama aishi tena. Mbona ukanifanya hivi? Mbona ukanifanya hivi mtoto wangu? Mbona, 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 mbona mtoto wangu? Mbona?
Mama, hebu zungumza.
Mimi Mama Vivian, hata mimi nasikia uchungu, na feel uchungu yako, lakini hata mimi niko na shida. Mtoto wangu natumia zaidi ya 30,000 kila siku na anahitaji figo. Hata mimi nahisi uchungu yako Mama Vivian, lakini Anto ona vile anakaa, ona vile tu anafanana, hawezi jifanyia chochote. Mimi kila naomba tu ni figo tu. Kwa leo naomba figo tu mniwekee hapa ya mtoto wangu akaweze kujisimamia pia yeye mwenyewe. Sina vile naweza fanya kitu chochote, lakini mimi nikipata figo ya Anthony naweza furahia. Anthony, wewe nilikukataza, tulikuwa na wewe mtoto wangu, nikakukataza usithubutu kutoa figo, ukaenda ukatoa kama sijui. Hebu ona sasa vile unakaa. Hata mimi nalia tu. Mimi nalia tu Mama Anthony, tuko kanisa moja, tunashiriki pamoja, lakini sasa nitapoteza mtoto juu ya maisha yako. Mimi hata saa hii sina haja na msichana wako Mama Vivian. Saa hii ni figo, kidney ya mtoto wangu tu ndio nimekujia tu, hiyo ndio nataka tu. Sina njia ingine, ni kidney tu. Mtoto nimetumia pesa mingi, hiyo tu.
Vivian, zungumza.
Mimi sina cha kusema. Mi naweza sema tu pole kwa kukosea Anthony. Naweza rudiana na yeye ikiwezekana. Lakini ache mamangu akaishi at least akuwe na maisha. Haya yote yalifanyika kwa sababu nilikuwa natamani tu mamangu akuwe alive. Ni majaribio tu za muda.
Aje, ulitamani aje?
Hata Yesu alikuwa tempted mara tatu. Sasa mimi nilikuwa tempted na nikaanguka mtihani.
Anthony.
Ilikuwa majaribio tu. Majaribio tu ilikuja wakati sina, yani siwezi fikiria, ndio maana nikakubali huyo chief ili alipie medication za mamangu. Alafu Anthony at least ampatie kidney. Ni majaribio tu, shetani ndiye alimtuma.
Anthony.
Unajua Stano, kuna kitu yenye huyu msichana anajiconfuse kila wakati. Na sijui nitaisema mara ngapi. Aache kushinda akitaja ati tunataka kurudiana. Mimi nilimwambia maneno yangu na yeye imeisha. Ona vile anaharibia mama yake maisha. Mimi kwanza peke yangu naumia na feel mom, na mfeel. Lakini my mom is here also. Na mfeel. All this ni kwa sababu yake. Niko mgonjwa, naongezea na depression pia, vitu stress zinaongezeka. Unaona, health yangu, condition yangu sahi niena iko mbaya. So my mom was asked because sasa yeye ndo nilimchukua nipeleke hosi because yeye ndo alikuwa anakuja kuniangalia sasa.
Vile inaendelea. Na daktari mwenyewe aliniambia the moment umekuwa hivi unafaa kuwa stress free, because stress ndio itakupea mstuko na hufai kuwa na ustuko. Hata najaribingi sana nisikuwe na nisishtukange na hizi maneno, nikuwe stress free. Mimi what I want, I don't know where they will get it, I don't know how they will do it, but what I want is my kidney back. Hiyo tu ndio kitu nataka, kwa sababu my mom pia ako hapa na unasikia kitu anasema, hataki kuni lose. Yeah, mama Vivi anaishi, unaona, because honestly my life right now is in a very critical condition. Kama sitapata strong financial support, sioni kama naweza nini. Mimi hata sahii mi niko tu hivyo because I don't know kama nitakufa ama sitakufa. Mi nimeachia Mungu tu hizo vitu zote. Na my mom as a mother alinikalisha chini akaniongelesha, mi nikakubali, unaona. Na ndio hiyo mi siwezi pita maneno ya mama yangu. Sasa saa hii nilishajifunza, I did it once na ikanifunza, nikajua kumbe asiyefunzwa na mama yake asikia, atafunzwa na ulimwengu ndiye atasikia. Na sasa saa hii ndo naelewa maana ya hiyo msemo. My mom ndo huyo tena ameniambia sasa, after this do this. Sasa sitapita maneno yake.
Mimi nalia tu. Ni mimi na feel ile uzito niko nayo kwa nyumba yangu na mtoto wangu. Gharama zote ni mimi. Na nimefika mwisho. Na juu daktari wamesema ni figo. Mimi figo ndio nimekuja kudai. Sina mambo ingine. Ni kidney tu, nikiwekewa tu kidney hapa. Sina mambo ingine, nikupelekea daktari ashughulikie Anthony. Kidney tu, kidney ndio naomba tu tafadhali. Kidney Mama Vivian, kidney, kidney ya mtoto wangu. Siwezi kukosa mtoto wangu. Ni kidney tu nalilia tu hata mimi. Ni kidney. Sasa ni tuone vile tutafanya. Tuone vile kidney ya Anto itapatikana. Hata mimi nipumzike hii mzigo ambayo nang'ang'ana nayo. Ni hiyo tu ndio naomba. Kidney ya mtoto wangu. Na tuone tukae tu tuongee tuone tutafanya nini kidney ipatikane. Juu hata sitaki kukukosa na pia sitaki kukosa mtoto wangu. Na mnaona vile anakaa, vile anafanana, vile yuko. Nimeng'ang'ana lakini nimefika mwisho. Sasa ni kidney tu ndio nilikuwa nadai, kidney tu ndio nilikuwa nadai.
Ladies and gentlemen, let's meet in a bit. I'm Stano, your team master. You're watching Pastor Show.